Madini Dr. Doto Biteko amesema serikali imekusudia kuweka mazingira wezeshi kwenye sekta ndogo ya chumvi, ambapo tayari imeshapata mkandarasi wa kutengeneza barabara kwa lengo la kuongeza tija kwenye uzalishaji wa madini ya chumvi, na pia serikali imeshakamilisha taratibu za kupeleka nishati ya umeme Bagamoyo, kitu ambacho kitaongeza uzalishaji zaidi wa madini hayo. Hii ni Mohab TV na mimi ni Jonas Bundala.
Tembelea miradi ya chumvi inayozalishwa hapa mkoa wa Pwani. Tumekwenda kwenye kiwanda kile kinachozalisha chumvi kinaitwa Sea Salt, na sasa tumekuja hapa Stanley kwa ajili ya kuwatembelea. Tunafurahi kwamba maendeleo ya uzalishaji ni makubwa, hamu ya kuzalisha ni kubwa. Wazalishaji wetu wanachohitaji ni soko na mazingira rafiki kwa ajili ya kuzalisha chumvi. Kama mnavyofahamu, bado tunahitaji kuzalisha chumvi zaidi kwa sababu moja, tuna pwani ndefu zaidi kuliko majirani zetu, lakini mahitaji ya chumvi ni makubwa kuliko hata uwezo tunaozalisha. Kwa hiyo serikali iliamua kufanya makusudi, kwanza kuzuia uagizaji wa chumvi kutoka nje ya nchi, chumvi ghafi, lakini pili, kupunguza tozo na kodi ambazo zilikuwemo kwenye sekta ya chumvi. Kama mnavyofahamu tulikuwa na tozo mbalimbali zaidi ya 17, serikali imezipunguza zikabaki 8 na 9. Lakini vile vile mrabaha wa chumvi ulikuwa 3%, serikali imepunguza mpaka 1%. Sasa masuala ya kikodi bado halmashauri na wenyewe tunajaribu kuwashauri waangalie tozo wanazotoza ziwe rafiki, zisiwaongezee mzigo mkubwa wazalishaji wetu, kwa sababu ni ukweli kwamba wazalishaji wa Kenya au nchi jirani chumvi yao inakuwa na bei ndogo kuliko ya kwetu, kwa sababu gharama ya uzalishaji kwa majirani zetu inakuwa chini, na sababu ni nyingi. Moja, miundombinu; mbili, umeme; lakini tatu, na tozo nyingi ambazo tumeziweka. Serikali inafanyia kazi yote hayo kwa pamoja kupeleka miundombinu, hata kuja hapa kama kilomita 10 zinahitajika kujengwa, tutaenda kulifanyia kazi. Lakini habari ya umeme, furaha tulionayo ni kwamba umeme wa REA tayari na mkandarasi ameshapatikana wa kuleta umeme ili wazalishaji hao waweze kupata zaidi. Tutaendelea kuangalia na fursa nyingine ambazo wazalishaji wanalalamikia. Kwa mfano ada ya leseni wamesema ni kubwa sana, lazima tuiangalie. Tutapitia chama chao cha TASPA, tupitie tuone ada gani ambayo tunaweza tukacharge ikawapa nafuu zaidi, wakaweza kuzalisha zaidi kwa chumvi ya bei nafuu, ili tuwe na chumvi nyingi ndani ya nchi na tuuze kwa majirani zetu, na hilo ndilo kusudio letu. Na nataka niwahakikishieni kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupa maelekezo mahususi tukasimamia sekta ya chumvi. Ndio maana mtatuona tumeenda Lindi, tumeenda Mtwara, leo tuko Pwani na Tanga. Kote huko nia yetu ni kuifanya chumvi iweze kupata manufaa makubwa, iweze kupata kuongeza tija kwenye uchumi mkubwa wetu wa sekta ndogo ya madini.